Let me tell you guys, mimi naitwa Gift Stanford. Yaani yoyote anahisi mimi hapa yuko pale anaonewa huruma na mimi sikuonea huruma. Napenda watu. Naishi kwa ajili ya watu. Na watu mimi umeona nyinyi ni watu. Nyinyi mnaishi kwa ajili yangu, mnaishi kwa ajili yenu. Tunategemeana. Kwa hiyo nikisema niweke ile no no, it's view nyingi wakati hata followers wa 18 huna. Kuna watu wanajiua wenyewe. Like I can kill myself. I need this legacy to remember me. Ndio maana nimejitafuta, nimevaa makufuli, nimevaa machupi nikawa maarufu. So why did I do that? Na kwa nini sasa hivi nikifanye I'm brand kisa na hayati hela yangu bilionea wewe. Mimi ni wao tuweze hivi kama kutanga tunatanga wote. Brand tunajibrand wote. Ila interview mniachie ni zangu malaya mziwezi hizi mic hesabu 1 2 3 4 5. Awe kiboko mie.
Subiri wewe tu hizi.
Hata content ni nani babako?
Okay? Sawa, nice.
I love you. Na hisi wewe unaongea sana peke yako na nimesweat, unajua makeup mtaa.
Okay, sawa, labda kuna wenzangu na maswali pia kidogo.
Hawana, wameshalizika.
Ningependa nisikie uliongea kama mwanamke kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Amber Lulu.
Okay, sawa.
Ambalo shoga yangu jana tu nimetoka kumuona, ni kile kibona nimeenda kukiona live kwamba nijue labda nikamuuliza vipi vipi unawezaje wezaje, lakini kiukweli amechukua hatua za kisheria na hiyo issue iko kwenye mikono ya watu ambao sahihi na sio issue yangu. Kwa hiyo usini involve sana. Mimi nishakula mitama sana mpaka hapa mlimani mliiona, mengine na Nigeria mlinisaidia, mlini interview. Kwa hiyo kila mtu anapitia lesson yake, chochote unachokipitia umekitaka my love, na kukiondoka pia anaweza. Kwa hiyo I hope this time Lulu yuko kwenye strategy nzuri ya kujirudi na kurudi kazini kama mwanamuziki, kama mama na kujipanga upya. Nafasi anayo. Sio nataka nimponde. Hamna kupondwa, vile vipigo vipo. Kaka vipigo na ngai. Mimi nachotoga mtama mpaka nasema hey, haleluya. Ah, wewe baba unanipenda unataka chapati.
Hivi ni wivu waga unawaponza wanaume?
Eh?
Ni wivu waga unawazidi mpaka wanajaribu kuwapiga.
Wivu ana hela nipishe bwana.
Lakini bwana umeonyesha wanawake kwamba inawezekana ukiwa single mama ukapambana, mwanao akasoma shule nzuri bwana.
Ona nionaje bro? Nifananishe na wenye mabwana. Unanionaje? Wana ami hapa. Jana nimetoka kupigwa vibao na dalali na nadai gari yangu mwenyewe bila bodyguard. Hivi unanijua? Imeshashindikana bro, kwa sababu naamini binadamu ni binadamu, wewe mwanaume mwanamke. Hiyo ni dhania ya mademu. Kuamini mwanaume yuko kwa ajili ya kutupa hela, kutulea, ila wewe hapo uko kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukojoa? Hamnataka chapati wa dada. Mimi hapana, mimi mdada, mimi napenda kuwalea wakaka.
Hivi kwa
Wakinizomea naona nyinyi, mbona mnafanya hivyo? Ya, yani mimi nawatesa nyinyi, hamwezi kunitesa mimi. Nishateswa na mmoja huyo. Kwa revenge is for everybody.
kuja safari wanayo.
Everybody go scatter your mind, I go take your mapupupu down.
Okay.
I make you feel like nobody because you can't control me. I'm GIGYMONEY. Mimi mwenyewe sijijui, siwezi kujicontrol wewe nani? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, alafu watu wabidi waishi tu kwa sababu kila mtu atakufa na unachokiishi tu kusema sijui fedhea my blind blind, wewe ukifa umekufa bro. Yaani liwigi kucha hatuvikumbuki, unachokiacha ni legacy na hicho unachokiongea na watu maono au upendo. Kama upendo una hata mdomo kama GIGYMONEY, yani una hela hata mabiti una mikwala, hii kufaga we. Ah. Ish, tukusahau. Ah.
Okay, sawa, nice. Kuna mtu, okay sawa.
Nimekunywa kidogo leo.
Kuna mtu aliniambia Gigi kopisi sana, lakini pia ni mtu ambaye ana huruma, lakini mara nyingi huruma yake huwa haizai mema.
Naamini ipo nayo.
Is it true?
Yeah, nikikuhurumia sana lazima nitakuonyesha huruma ukiwa upo unakuwaje. Let me tell you this, watu wengi wanachukulia love to granted au huruma to advantage au huruma as weakness ya mtu. Ila tu kama mimi umeniona bro, ngoja kamera yako iko wapi niangalie ili niongee na watu wako, maana wewe sura yako sio nzuri kama kamera. Haji ni mtu anapendwa na sakata linaloendelea kuhusu Haji, na yani hata usipokuja unakuwa sasa haumjui Haji. Maana Haji anaweza kaingia live akakutaja wewe Gigi, maana unakujaga kwangu asubuhi umelewa, lakini umekuja kwenye birthday na nataka kuchambwa. Mimi caption tu umeiona. Nimechamba kwa Haji rafiki yangu ni dadi kama na mtoto zaidi, nahisi mwanae mimi nimemzidi kidogo sana, ila ni umri wa baba yangu Haji jamani.
Nimependa the ambavyo juzi kati uliandika ujumbe kukemea unyanyasaji kwa wanawake.
Mimi nilikemea.
Of course ulizungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga, ni kama umekemea vile.
Nilimwambia asogea hapo afageuze.
Umezungumzia kwamba hauwezi kuvumilia ujinga.
Sio, mimi sio mjinga pia. Kwani uvumilie mjinga wewe mjinga? Ujinga unavumilika. Unaangaliaje ujinga kama wewe ujinga hujui? Ujinga ukikuvutia ndo unakuwa mjinga mwenzao. Mimi sio mjinga bro. Alafu hapo utaenda kwenye mada za watu, watu wameumia sana hii wiki. Kwa hiyo tusiongelee hiyo issue. Trust me, kwa caption. Tunajua tunataka kuongelea. Hebu nionee huruma. Unanigombanishaga nyinyi nyinyi. Inaonekana mimi ndo mkweli, mimi msemaji wa watu. Yaani ujinga ni mjinga tu babu. Hata umpe ujanja, boya boya.
Sawa.
Lakini bwana umeonyesha wanawake kwamba inawezekana ukiwa single mama ukapambana, mwanao akasoma shule nzuri bwana.
Ona nionaje bro? Nifananishe na wanyama bwana. Unanionaje? Wana ami hapa. Jana nimetoka kupigwa vibao na dalali na nadai gari yangu mwenyewe bila bodyguard. Hivi unanijua? Imeshashindikana bro, kwa sababu naamini binadamu ni binadamu, wewe mwanaume mwanamke. Hiyo ni dhania ya mademu. Kuamini mwanaume yuko kwa ajili ya kutupa hela, kutulea. Ila wewe hapo uko kwa ajili gani? Kwa ajili ya kukojoa? Hamnataka chapati wa dada. Mimi hapana, mimi mdada, mimi napenda kuwalea wakaka.
Mimi kwa
Wakinizomea naona nyinyi, mbona mnafanya hivyo? Yeah, yani mimi nawatesa nyinyi, hamwezi kunitesa mimi. Nishateswa na mmoja huyo. Kwa revenge is for everybody.
kuja safari wanayo.
Everybody go scatter your mind, I go take your mapupupu down.
Okay.
I make you feel like nobody because you can't control me. I'm GIGYMONEY. Mimi mwenyewe sijijui, siwezi kujicontrol. Wewe nani? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake, alafu watu wabidi waishi tu kwa sababu kila mtu atakufa na unachokiishi tu kusema sijui fedhea my brand brand, wewe ukifa umekufa bro. Yaani liwigi kucha hatuvikumbuki, unachokiacha ni legacy na hicho unachokiongea na watu maono au upendo. Kama upendo una hata mdomo kama GIGYMONEY, yani una hela hata mabiti una mikwala, hii kufaga we. Ah. Ish, tukusahau. Ah.
Okay, sawa, nice. Kuna mtu, okay, sawa.
Nimekunywa kidogo leo.
Kuna mtu aliniambia Gigi kopisi sana, lakini pia ni mtu ambaye ana huruma, lakini mara nyingi huruma yake huwa haizai mema.
Naamini ipo nayo.
Is it true?
Yeah, nikikuhurumia sana lazima nitakuonyesha huruma ukiwa upo unakuwaje. Let me tell you this, watu wengi wanachukulia love to granted au huruma to advantage au huruma as weakness ya mtu. Ila tu kama mimi niona bro, ngoja kamera yako iko wapi niangalie ili niongee na watu wako, maana wewe sura yako sio nzuri kama kamera. Hii. Easy eh? Let me tell you guys, mimi naitwa Gift Stanford. Yaani yoyote anahisi mimi hapa yuko pale anaonewa huruma na mimi, mimi sikuonea huruma. Napenda watu, naishi kwa ajili ya watu. Na watu mimi, umeona nyinyi ni watu. Nyinyi mnaishi kwa ajili yangu, mnaishi kwa ajili yenu. Tunategemeana. Kwa hiyo nikisema niweke ile no no, it's view nyingi wakati hata followers wa 18 huna. Unajua wenyewe like I can kill myself. I need this legacy to remember me. Ndio maana nimejitafuta, nimevaa makufuli, nimevaa machupi nikawa maarufu. So why did I do that? Na kwa nini sasa hivi nikifanya I'm brand kisa na hayati hela yangu bilionea wewe. Mimi ni wao tuweze hivi kama kutanga tunatanga wote. Brand tunajibrand wote. Ila interview mniachie ni zangu malaya mziwezi hizi mic hesabu 1 2 3 4 5. Awe kiboko mie.
Subiri wewe tu hizi.
Hasa content ni nani babako?
Okay? Sawa, nice.
I love you. Na hisi wewe unaongea sana peke yako na nimesweat, unajua makeup mtaa.
Sawa, labda kuna wenzangu na maswali pia.
Hawana, wameshalizika.
Ningependa nisikie uliongea kama mwanamke kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Amber Lulu.
Okay, sawa.
Ambalo shoga yangu jana tu nimetoka kumuona, ni kile kibona nimeenda kukiona live kwamba nijue labda nikamuuliza vipi vipi unawezaje wezaje, lakini kiukweli amechukua hatua za kisheria na hiyo issue iko kwenye mikono ya watu ambao sahihi na sio issue yangu. Kwa hiyo usini involve sana. Mimi nishakula mitama sana mpaka hapa mlimani mliiona, mengine na Nigeria mlinisaidia, mlini interview. Kwa hiyo kila mtu anapitia lesson yake. Chochote unachokipitia umekitaka my love, na kukiondoka pia anaweza. Kwa hiyo I hope this time Lulu yuko kwenye strategy nzuri ya kujirudi na kurudi kazini kama mwanamuziki, kama mama na kujipanga upya. Nafasi anayo. Sio nataka nimponde. Hamna kuponda, vile vipigo vipo. Kaka vipigo na ngai. Mimi nachotoga mtama mpaka nasema haleluya. Ah, wewe baba unanipenda unataka chapati.
Hivi ni wivu waga unawaponza wanaume?
Eh?
Ni wivu waga unawazidi mpaka wanajaribu kuwapiga.
Wivu ana hela mnipishe bwana.
Ya mwisho Gigi, ya mwisho.
Mtu ana hela anakuwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.